Swahili math, math, English, Civic and Moral, SST, math tena, English, science.
English huko juu kuna English.
Na huku tena English. Na huku math, na huku math tena.
Kwa hiyo walimu wanaingia mara mbili mbili.
Eh.
Kwa hiyo ni mangapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Sababu sisi zinarudia. Sasa 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sita bado ni mengi sana. Yake au madaftari peke yake?
Mdaftari, lakini nitakuja na textbook pia kidogo.
Vitabu viko wapi?
Kitabu nimeweka huku kama nimeweka huku kama nne, only four.
Eh.
Four.
Tunaposema only four.
Si zingine nitamwambia tunashare shuleni.
Unashare?
Yeah, tunashare na wenzangu shuleni. So kama na homework nitakuja huku nafanya homework. Haya, math tayari.
Yaani wewe leo mzigo unao.
Science, English.
Leo mzigo unao. Eh. Yaani huu mzigo wake leo ni mzito. Unarudi kule kule. Aliyekwambia urudi na madaftari yote ni nani? Inabidi leo nimpigie simu.
Mwalimu wangu wa darasa amesema eh, sawa.
Mwalimu Twa, leo inabidi nimpigie simu kuhusu hili swala. Haiwezekani, huu mzigo ni mzito sana.
Ameniambia turudi nazo sijui za.
Urudi nazo hai.
Amesema sababu ya darasa la saba sijui form 1.
Yaani yeye anaona rahisi tu kuagiza rudi na madaftari yote. Huu mzigo anaujua ulivyo mzito.
Ndiyo, amesema tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya. Ni hizi tu.
Sita ni makaunta buku, sio sita ni madaftari. Ingekuwa ni daftari kama hizi sita zina shida gani? Haya ni makaunta buku mazito kweli kweli.
Yapo amesema for revision.
Huyu mwalimu wako inabidi niongee naye. Kama sijui
Acha for revision ameniambia.
acheni hata kwenye ofisi za walimu. Si wana ofisi? Yule secretary pale, si kuna ile ofisi?
Eh, lakini amesema kuna zile sijui box ile metal box ambazo anawekaga vitu kule ndani kama kabati.
Sasa kwa nini kuweka pale?
Amesema kama space
Mmeamkaje? Nani kakaa asubuhi asubuhi hii jamani? Mnaenda kutuletea shida huko kwa mabosi. Eh? Unaamka alfajiri hii dada umekaa kweli? Dalili zote sisi mnapokaa hapa kituoni ndipo tunapoangalia mambo yenu ya utendaji na tabia. Huwezi kuwa umeamka alfajiri umekaa, bosi wako akikuta anajua umeenda kazini au yani ni dalili za uvivu. Sawa eh? Mnapokaa hapa sio kwamba mnakaa tu, mnakaa tuwafundishe tabia za utendaji wa kazi. Haya. Amkaje? Haya, kumekucha. Eh?
Wakimbia kama
Kwa sababu hana mzigo, angekuwa nao angeweza kukimbia.
For example.
Tubariki kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu ni hai, wewe ni Baba wa neema.
Mwalimu namwambia mama ameniambia nilete shule madaftari.
Neema yako Mungu iwe juu ya watu wako, hata watumishi wako wanaosimama tena siku ya leo kwa zamu zao kuendelea kulitangaza neno lako maeneo.
Ongea na mama yako, akikupigia simu mwambie wache shuleni. Sawa? Sasa nakwambia madaftari.
Amekuwa mtetezi wetu kwa jina la Yesu. Neema yako Mungu iwe juu ya kila mmoja.
Yaani kwamba unaona kama hivi na change.
Simama mwenyewe siku ya leo, kajitukuza kwa namna nyingine kupitia jina la Yesu.
Kama hii si unaona liko tu na limeshajaa.
Siku ya leo tena tunaiombea ibada hii ambayo tunaendelea nayo katika viwanja hivi siku ya leo.
Ukipata hili fika labda mwenge unashuka unachukua gari.
Bwana ukajitukuze kupitia ibada hii siku ya leo tena kwa jina la Yesu. Bariki e Bwana, maana kuna watu wengi zetu, kwa biashara zetu, kwa biashara zetu, kwa huduma zetu, kwa familia zetu, kwa zao zetu, siku ya leo kwa jina la Yesu. Baba wa neema, wakati unaenda kazini, endelea kumwamini Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda kazini sasa, endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana, endelea kumshukuru Mungu, endelea kuomba, ombea siku nzima ya leo.
Ombea maisha yako, ombea kazi yako na mengine mengi yanayokuhusu, ili Mungu aweze kukutendea. Alafu pili, mwamini Mungu aliye hai. Msaada wako upo kwa Mungu, hata kama unaenda mahali pengine popote pagumu, endelea kumwamini Mungu. Mungu awe pamoja na wewe siku nyingine ya leo. Neema ya Bwana ikakuivushe, neema ya Bwana ikakuinue, neema ya Bwana ikakusaidia. Mkono wa Bwana uende na wewe, wingu la kimungu liende na wewe. Saa ya asubuhi ya leo, neema ya Mungu iende na wewe. Endelea kumwamini Mungu.